Habibina wa shafiina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia mkusanyiko huu wa kheri, mkusanyiko kwa ajili ya kushuhudia ndoa ambayo ndoa hii imekamilika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie bwana na biharusi maisha yaliyokuwa mema, awape masikilizano na wadumu, na hatimaye mmoja amzike mwenzie. Ndoa zipo nyingi na sasa ndo tumeanza msimu wake. Zamani ilikuwa tukielekea kwenye Ramadhani, ile Shaabani, ndoa zinakuwa nyingi, 3 4 kwa siku. Baadhi ya watu wakawa wanazikejeli kwamba hizi ndoa za uji, hizi ndoa za Ramadhani, ikiisha tu Ramadhani zinavunjika na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi kuna mabadiliko, ndoa nyingi sasa ziko baada ya Ramadhani. Maana nimesema ndo tunaanza msimu. Sisi tulio kwenye sekta hii sasa ndo msimu. Ndoa zinakuwa nyingi, na hasa baada ya Idul Haji ndoa zinakuwa nyingi sana. Upo wasiwasi kwamba ndoa nyingi zinazofungwa sasa hazidumu, kwamba sasa hivi watu hawachukui muda mrefu sana kwenye ndoa, na baadhi yao wanataja sababu kadhaa kwamba zinapelekea au zinachangia ndoa kuwa na umri mfupi. Ya kwanza ni malezi. Malezi. Na hapa nizungumzie pande zote mbili. Malezi ya pande zote mbili. Tusielemee upande mmoja tu kwamba mabinti wengi sasa hawapewi mafunzo ya ndoa na kadhalika. Na baadhi ya vijana wanaingia kwenye ndoa pia hawakuwa wameandaliwa vema kuwa ni mume na baba wa familia. Sio upande mmoja tu. Msingi mkubwa ni mmomonyoko wa maadili kati ya pande zote mbili. Ipo haja ya watu kuwa wanapitishwa kwenye mafunzo ya ndoa ili mume ajue nafasi yake kwamba mimi ni mume na baba wa familia, yule ni mke na mama wa familia, na kila mmoja ana majukumu yake. Mume ana majukumu kuhakikisha kwamba anamlisha, anamvisha, na anapoishi yeye ndipo anapoishi mke. Mume ni haki yake kumpenda mke. Mwanaume ndio anayetakiwa apende, mwanamke anatii. Hapa nipaweke vizuri. Mwenye kupenda ni mume, mke anatii. Asili ya neno na kupenda lihuwa linatoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke. Mwanamke akijirahisi na akajifanya naye anapenda, anapoteza thamani yake. Akijirahisi kwamba sasa ndio 50-50. Wako wanawake leo wanasema ili kuondoa manyanyaso kwenye ndoa lazima na sisi sasa tufikie mahala tutoe mahari. Mwanamke anayejitoa bure kwa mwanaume kama hivyo kwamba ili na wewe ujihisi kwamba ni mwanamke umlipie mahari mwanaume, unajiweka kwenye kona ya mashaka, kwa sababu mwanamke thamani yake ni kuringa. Kadiri unavyomringia mwanamume, kadiri mwanamume alivyokuhangaikia ndivyo thamani yako inapanda. Kitu chochote ambacho mwanamume amekisotea ndio chenye thamani.
Dhahabu ina thamani kwa sababu haipatikani kwa urahisi. Almasi ina thamani kwa sababu haipatikani kwa urahisi. Chumvi nayo ni madini, lakini kwa sababu yanapatikana kwa urahisi hakuna anayejua thamani yake. Mwanamke mwenye thamani ni yule ambaye mwanamume kamvujia jasho. So I love you, I love you too. Siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo. Amna, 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 amna. Na ndivyo zamani ilikuwa hivyo. Si ndivyo ilivyokuwa? Zamani ilikuwa hivyo. Kwa mwanamume anahisi kabisa kama mimi nimesumbuka kwa kiwango hiki, sio rahisi tena mwingine kutoboa. Anakuwa ana amani kwenye nyumba kwamba yuko mwanamke ambaye hatetereki, hashawishiki kwa urahisi, au sio? Hilo la kwanza. Kwa hiyo mume, shekhe, wewe ndio mwenye haki ya kumpenda mke, na mke anahisi mapenzi kutoka kwa mume kwa namna unavyojali na unavyokuwa nini tuseme, yani unavyojali, sawa, unavyokuwa karibu. Yani mwanamke unavyokuwa unamjali sana ndo anavyojua unampenda. Usipojali hahisi mapenzi. Kujali ndio ishara ya mapenzi anayohisi mwanamke kwamba sasa napendwa, kwa sababu unachukua muda mrefu uko karibu naye, sio? Yaani wewe mwanamume kitabia ukitumiwa message saizi, si ndio bwana, unaiangalia hiyo message, bado kuna mambo mengine utaijibu baadaye. Kile kitendo cha kuijibu ile message baadaye, anaweza akakwambia good night saizi kabisa. Mwanamke hujakutana nawe, yaani sasa kutumia message ukapotezea dakika 5 10, yeye kule anaanza kuhisi kwamba una kitu kingine ambacho kimekuwa na thamani kuliko yeye. Atakwambia usiku mwema saa 9 hivi. Kwa sababu kadri wewe unavyochukua muda kuwa naye, kuchati na mambo mengine, yani yeye ndo anajua anapendwa. Maana yangu nini? Maana yangu tumia muda kwa ajili ya mkeo. Tumia muda wako kwa ajili ya kucheza na mkeo, sio udhaifu. Yaani kuna mwanaume mwingine yeye hawezi kucheka na mkewe, akikaa sebuleni kakunja sura kwamba sasa ndio mwanaume. Ukijichekesha chekesha wewe sio mwanaume, alokudanganya nani? Akikufuata akikukumbatia unasema ah, bwana acha utoto. Mwanaume ni mtoto tu mwenye ndevu. Hakui. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anacheza na nani? Na wake zake wanakimbizana. Mtume wa Mwenyezi Mungu, kipenzi cha dunia nzima, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ndio aliyebeba ujumbe ambaye leo ana wafuasi takriban bilioni 2 duniani. Alikuwa na muda wa kucheza na mkewe Bi Aisha. Wewe Kafyeta Mriro, una umuhimu gani wa kukosa muda wa kucheza na mkeo? Wewe Kafyeta Mriro. Yaani yeye anajifanya yuko serious, hana muda wa kucheka na mkeo. Sio kwamba eti ndio wanaume ni serious. Hapana. Hapana. Mwanamke anapenda uwe na muda na yeye. Sawa bwana? La mwisho maana tena njaa. Alafu mimi na hali mbaya kuliko nyinyi. Muda haututoshi sana tukisema tuyaseme yote. Nachosema muhimu sana, muhimu sana. Muhimu sana. Binti huyu umemtoa hapa anakuja kwako. Kuna yale majukumu muhimu ambayo yalikuwa yanatoka hapa, si ndio bwana? Sasa yanahamia kwako. Kuna ile kusaidiana, lakini ni wajibu. Ni wajibu. Cha mwanamke kwenye nyumba ni chake, sio chenu. Sawa sheikh? Cha mwanamke kwenye nyumba ni chake, sio chenu. Anafanya biashara ndogo ndogo, anatembeza sabuni, anafanyaje fanyaje, ile pesa ni yake, haimo kwenye mahitaji ya familia yako. Bahati mbaya leo wapo wanawake wamekuwa ndio wanaume kwenye familia.
Mwanamume anashinda kwenye kahawa, anacheza kwa sababu anajua mke wake anauza mchicha, yeye ndo atainunua chakula. Hakuumbwa mwanaume kwa ajili hiyo. Unaelewa? Mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Amepunguziwa na Mwenyezi Mungu baadhi ya majukumu ikiwemo ibada. Ibada Mwenyezi Mungu amempunguzia mwanamke. Kuna wakati mwanamke hasali na zile sala kasamehewa. Kuna wakati mwanamke anafanyaje? Hafungi. Sio? Ana mzigo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampunguzia. Usimtwishe mzigo wa familia yako. Usimtwishe. Sisi tumekaa kupiga bao na kadhalika na nini, ya mwanamke ndo anayehangaika, ndo mwenye jukumu la kuhakikisha anabeba matatizo yote ya familia. Hii sio sawa, siwezi kutumia lugha nzito kidogo, lakini ni tatizo ambalo leo linagharimu baadhi ya ndoa, na usishangae kukawa na watoto ambao hufanani nao. Yaani ni hivyo. Zamani walikuwa wanasema DNA ya Kiswahili, msiende kuwachunguza watoto wenu. Leo wanasema taarifa za mkemia mkuu wa serikali, sio? Baadhi ya wazazi waliokwenda kupima DNA na watoto wao kwa mkemia mkuu, idadi ya waliokwenda kati ya 160 wamekuta watoto sio wa kwao. Kati ya watu 100 waliokwenda kucheki haka katoto kangu, katika watu 160, 40 tu ndio wamefanyaje? Wamethibitisha kwamba huyu ni wa kwao. Sasa inawezekana mchango mkubwa umetokana na wewe kuwapa wengine majukumu ya kukulishia familia. Wewe sikula kulala, yeye ndo akahangaike. Utapishana. Sawa bwana? Ehe, na watoto wako. Mwisho nimalizie shehe wangu, subira na uvumilivu. Hakuna mkamilifu. Hakuna mkamilifu. Yaani hayupo ambaye wewe unakosea. Wewe unakosea. Kama wewe unakosea, maana yake na yeye pia anakosea. Mwanamke kitabia ameumbwa kulalamika. Kitabia mwanaume kitabia mwanaume ameumbwa kutoridhika. Akina mama wajue hivyo. Kitendo cha mwanamume kuwa na ile tabia ya kutokuridhika haimaanishi hapendi, bali ndiyo tabia. Nikisema tabia namaanisha asili, nature ya mwanaume ni kutokuridhika. Si ndivyo? Yaani nitoe mfano ili unielewe, labda naongea maneno magumu. Kama wanaume wangekuwa na tabia ya kuridhika, wangeridhikaga na usafiri wa punda na farasi, wala wasingevumbua baskeli wala pikipiki. Kama wangeridhika na pikipiki, wasingevumbua magari. Kama wangeridhika na magari, wasingevumbua meli, nini, ndege. Hiyo ndiyo tabia ya kutokuridhika. Mwanamume kutokuridhika, hiyo ni tabia, haimaanishi hapendi. Baadhi ya wanaume walioongeza wanawake inatokana na tabia ya kutokuridhika, haimaanishi hampendi yule bi mkubwa. Hapa pagumu kidogo. Lakini sio kwamba wanawake wote hawapendi ukeweza. Mwanamke yeye huwa anapenda awe wa mwisho. Yaani hata huyu aliyeingia kwenye ndoa ya mwenzake hataki wewe uoe, kwa sababu yeye anataka akiingia ndo awe wa mwisho. Hiyo ndio tabia. Ndio, yani ukimwoa bi mkubwa yeye hataki aletewe. Na kale kabi mdogo ukikaoa na kenyewe tena kanakuwa kakali, akataki. Kwa sababu wao wameumbwa, anataka akiingia afunge na umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwanamume akiongeza ni kwa sababu ya tabia ile ya kutokuridhika. Haimaanishi kwamba hapendi. Anaweza kuwa anampenda bi mkubwa. Baadhi ya wale bi mkubwa wamejikuta wanavuruga ndoa zao kwa kuamini kwamba huyu ameoa kwa sababu mimi sipendi au nimechokwa. Sio kweli. Ni kwa sababu mwanamume haridhiki. Bahati mbaya wanawake wanakubali awe na michepuko 80 nje, lakini tu asioe.
Yaani anajua kabisa kwamba kuna ka kidumu pembeni. Yeye kwake ni sawa. Lakini anaona tabu akiingia mwingine kwamba sasa ni mke atakuwa na haki. Hapa ndio inakuwa ugomvi, wajue hivyo. Lakini nilikuwa nazungumzia kitendo cha mwanamke kulalamika. Hiyo ni asili na ndiyo maumbile, wala sio kwamba hapendi. Ndiyo maumbile. Kadiri anavyokulalamikia wewe mpe sikio, msikilize. Usifoke, ni udhaifu. Kwa sababu mwanamke analalamika tu. Mbona sasa hivi hivi na hivi na hivi ufanyi? Mbona hiki na hiki ufanyi? Hiki na hiki ufanyi? Usianze kwamba unajua sasa unanikera bwana. Wewe mwanamke gani usiridhika? Nimekupa kitu fulani, nimekupa Kule kulalamika anahitaji ile nini, attention. Uonyeshe kujali, onyesha hivi, onyesha hivi, na anachokisema hamaanishi. Baadhi ya vijana wengi leo ndoa zimeingia kwenye mtihani kwa sababu ya kule kufata anachokisema mwanamke. Kumbe mwanamke hamaanishi anachosema. Yuko kijana alioa, tena nilimfundisha ndoa mimi. Kabla ya Ramadhani mwanamke akamwambia mimi nimekuchoka, narudi kwetu, akabeba kila kitu. Alivyobeba kila kitu akampa mwanamke talaka moja. Mwanamke akamwambia sitaki moja, nataka zote tatu. Afu yule jamaa na yeye akamtwanga tatu. Ilivyokaribia Ramadhani mwanamke anataka kurudi. Anataka kurudi. Kwamba mimi nimechoka na nini, ilikuwa hasira. Anataka kurudi. Lakini kitendo cha kumwambia yeye alipohitaji ile, ulipompa ile moja, alipokuambia nataka tatu, hakumaanisha. Alitaka aonyeshe unavyompenda na kumjali na namna ambavyo huwezi kuishi bila yeye, sio mpe hizo mbili zilizobaki. Sasa wengi wetu wamefuata kile wanachokisema mwanamke, wamefunga mlango. Unawajua wengi shehe, wametwanga tatu kwa pamoja, alafu wameshafunga mlango. Kwa madhehebu ya Imam Shafi, ukitoa talaka tatu kwa pamoja ni tatu, na hauruhusiwi kumuoa mpaka akaolewe na mwanamume mwingine kwa kupendana kwao, na waachane kwa matatizo yao. Hii lugha umeielewa? Yaani wewe baada ya kumpa tatu na ukagundua kwamba hakuna namna ya kumrudia, usimfate mtu akuolee. Kwamba unajua mimi natafuta tu niolee si hivi na hivi na hivi. Waoane kwa kupendana kwao na waachane kwa matatizo yao. Sasa wale ambao huwa wanafata tu kile anachokisema mwanamke, anafuata tu anachokisema mwanamke, ndio unafika mahala mnaingia kwenye sura ya zinaa mkijua mko kwenye ndoa. Mate mmekosa kwenye Imam Shafi, mnaanza kumtafuta Kishki. Kishki alisema tatu ni moja zikitamkwa mara moja. Alikuozesha Kishki? Mate umeoa kwa madhehebu ya Shafi. Si umefunga ndoa kwa madhehebu ya Shafi? Sasa kwa sababu ushafunga mlango na wewe ulifata yule mwanamke alivyokuwa na hasira akakwambia nataka tatu, na wewe ukajikoki tatu. Kesho anarudi nyumbani anakwambia ilikuwa ni hasira tu, ilikuwa ni shetani kanipitia. Shehe wangu, nakupa hili onyo. Usifate anachosema mwanamke. Anachosema mwanamke hamaanishi. Akikwambia yani sikupendi na kuchukia, hamaanishi. Jichungulie. Inawezekana kuna vizawadi siku hizi haviji nyumbani. Kwa anapokuambia sikupendi, jiongeze. Tafuta vizawadi mletee. Yaani siku hizi nakuchukia, tafuta nguo mletee. Yaani anapokuambia vile kuna vitu umepunguza. Sio kwamba ni kweli anakuchukia. Angekuwa anakuchukia wala usingemkuta nyumbani. Anayejinyonga hasemi, anayesema huyu ajinyongi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.